Taarifa iliyotolewa na TCAA na kusainiwa na Mkurugenzi Mkuu Hamza Johari imeeleza wameziruhusu ndege hizo kufanya safari zake popote Tanzania pasi na vikwazo vyovyote. Uamuzi huo umefikiwa baada ya kufanyika kwa mazungumzo yaliyohusisha pande mbili, yaani Kenya na Tanzania, ambazo zilikuwa zimeguswa kwenye sakata hili. Tangazo hili limekuja chini ya saa 24 baada ya kutangazwa kwa zuio lililowaibua mawaziri wa mambo ya nje ya nchi hizi January Makamba wa Tanzania na Musalia Mudavadi wa Kenya kuandika kwenye mtandao wa X wakitaka hatua za mazungumzo zifanyike. Hali hii imefika hapa kutokana na kile kinachotajwa kukiukwa kwa makubaliano kulikofanywa na mamlaka za Kenya, kama anavyoeleza mkurugenzi mtendaji wa ATCL Mhandisi Ladislaus Matindi.
Mwezi wa tatu tulipeleka maombi yetu kwa mamlaka za Kenya kupata ruhusa ya kufanya hizo safari au kuarifu kwamba tunategemea kuanza safari hizo. Lakini kwa bahati mbaya tulijibiwa kwamba ni lazima tushirikiane na shirika la ndege la Kenya. Mapendekezo yao ilikuwa kwamba sisi tutoke Dar es Salaam mpaka Nairobi, ila tutakapofika Nairobi ndege yetu itafanya kazi kama kwa chini ya usimamizi wa shirika la ndege la Kenya. Kwa hiyo itaondoka Nairobi kwenda Dubai ikieleweka kama ni ndege ya Kenya, yani ni KQ na sio TC. Na lingine, hata dokumenti zenyewe za mzigo inabidi zitolewe na shirika la ndege la Kenya. Si tukasema hapana, sisi nia yetu bado ni kufanya kazi na nyinyi, lakini tutawapa nafasi ndani ya ndege ambayo mtalipia, lakini tutakuwa pia na makubaliano na watoa huduma wengine au wasafirishaji wengine wa mizigo. Kwa hiyo ndege itakapokuja hapo itaondoka Kenya kwenda Dubai ikiwa kama ndege ya Air Tanzania na dokumenti zitakuwa za Air Tanzania kwa kutumia wakala wetu aliyepo pale Kenya. Hilo na wao kidogo naona kama halikuwa limekubalika, lakini haya makubaliano sio sehemu au matakwa ya huo mkataba mkubwa wa sisi kati ya Tanzania na Kenya kama nchi. Kwa hiyo tulirudi tena kwa mamlaka za Kenya na kuambia tutaanza cooperate au kutoa huduma, na pale tutakapoona tumekubaliana katika mashirikiano basi tunaweza tukashirikiana na Kenya, maana hayo sio matakwa au masharti ya hayo makubaliano. Na tukawaeleza wenzetu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, wakawaandikia mamlaka za Kenya kuwajulisha kwamba Air Tanzania watafanya hizo safari, na kama kutakuwa na haja ya kuingia makubaliano na shirika la ndege la Kenya, Kenya Airways, hayo yanaweza kufanyika. Kwa bahati mbaya sana barua za TCAA za mamlaka yetu hazikujibiwa. Kwa hiyo kumekuwa kwa kweli na sintofahamu hiyo ambayo ikafikia sasa mamlaka yetu mwezi wa 12 iwaandikie tena barua na kuwapa muda wa siku 21 kuhakikisha Air Tanzania imepewa hicho kibali. Kufikia Jumamosi na Jumapili hizo siku 21 zikawa zimekwisha, na mamlaka zetu ndio zikatoa sasa kwamba katika yale makubaliano tunafuta haki ya tatu kwa shirika la ndege la Kenya kuja Tanzania. Haki ya tatu ina maana shirika la ndege la Kenya kutoa abiria Kenya kuleta Tanzania na pia kutoa abiria Tanzania kurudisha Kenya.
Kwa sasa ATCL inakadiria hasara kutokana na maswahibu waliopitia.
Athari zipo kwa sababu tayari kuna mazungumzo ambayo yameshakamilika na wasafirisha mizigo wa Kenya ambao wanataka watumie ndege yetu. Kwa hiyo kwa kweli tutapoteza hiyo opportunity ya kusafirisha mizigo ambayo ipo tayari Kenya na wanasubiri sie tupeleke ndege. Wakala wetu aliye Dubai ana mzigo ambao unatakiwa utoke Dubai uje Kenya. Kuna wakati kwa kweli tulipata mzigo ambao tunasema tuliomba kibali cha muda ad hoc, kwamba unaomba kwamba nimepata mzigo, naomba mniruhusu nije nichukue mzigo nipeleke Dubai. Kwa masikitiko sana walikaa na maombi yetu hayo, na masaa machache kabla ya kuanza hiyo safari ndio walitujibu kwamba hiyo ruhusa haipo. Sasa wewe mwenyewe utafikiria ni kiasi gani cha hasara tulichoingia, Ni kupoteza uaminifu kwa kiasi gani kwa huyo mtu ambaye alikuwa na mzigo wake.
Tumezungumza na moja ya kampuni inayojihusisha na uwakala wa ukatishaji wa tiketi kwa mashirika mbalimbali ya ndege duniani ikiwemo shirika la ndege la Kenya.
Hatujapata notification yoyote kutoka Kenya Airways kutufahamisha kwamba swala hilo liko confirmed. Na kwa kawaida airline kama Kenya Airways inapotokea kuna tatizo kama hilo au kuna maongezi ambayo yatafanyika labda hayatakuwa na mwafaka baadaye, huwa tunafahamishwa, tunapewa maelekezo kwa abiria wote ambao tumewakatia tiketi kupitia ndege yao kwamba tubadilishe au tufanyie refund tiketi zao kwa ruhusa maalum.
Kwa wiki ni takribani ruti kama 30 hivi kama sikosei, kutoka kati ya Kenya na Dar es Salaam tuna ruti kama 30. Kwa hiyo maana yake mzunguko unasimama kwa kiwango cha hizo safari 30, na uchumi unaweza kujua utaathirika kiasi gani. Ni sehemu kubwa sana ya uchumi, kiasi kubwa kitaathirika, kwa sababu viongozi wetu walishaweka dhamira ya dhati kwamba wanataka kuwepo na biashara isiyo na vikwazo vya aina yote kati ya Tanzania na Kenya. Ni vizuri tuende kwenye meza ya majadiliano ili tuondoe vikwazo hivi kwa njia ya maridhiano. Tumepitia majanga mengi, kwa hiyo tusitafute majanga ambayo yanayo suluhu, tukiacha yale majanga ambayo hatuna suluhu nayo.
Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.